Mwenye tamaa na wanawake wengine. Mmeshakubaliana, mmetambulishana kanisani, mmetambulishana kwa wazazi, bado haachi mahusiano na wanawake wengine. Upo kijana tu bado anatamani wanawake wengine. Je, ukianza kuzeeka itakuwaje? Usiruhusu kufanya kosa la hivyo, binti yangu. Lakini tabia ya tano ambayo hupaswi kuivumilia kabisa, mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. My friend, binti yangu, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. Ni kitu cha hatari sana hichi. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha maarifa. Mtu ambaye hamchi Bwana anakuwa hana maadili. Maadili yamejificha ndani ya maarifa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Rev Yaziel, ni mtumishi wa Mungu na ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza miongoni mwa wadau wetu ambao wanapata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Mungu.